Yenye uwezo wa kufanya kazi zinazoonekana. Ndugu zangu wote tunafahamu tuna kilomita 36 za barabara ukihesabu kuanzia pale darajani mpaka Igunga mjini. Inapofika msimu wa masika, nyinyi ni mashahidi kwamba mvua zikinyesha, hapo nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Mimi nimewahi kutoka hapa na pikipiki kwenda mjini, nilinyooka, lakini wote ni mashahidi. Hiyo barabara imetengenezwa haijatengenezwa? Imetengenezwa haijatengenezwa? Lakini sisi kama chama tunasema pamoja na kwamba imetengenezwa, lakini bado haitoshi. Ile barabara kwa sababu ukanda huu ni ukanda wa mbuga, inatakiwa itengenezwe kwa kiwango ambacho itapitika kwa kipindi chote. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, ukisoma kwenye ilani yetu, tumeahidi kwamba barabara hiyo itakwanguliwa, itawekewa moram nyekundu, sio moram nyeupe tena, kwa sababu moram iliyowekwa wote ni mashahidi, imekuwa vumbi, imekuwa vumbi. Lakini mtakapotuchagua kwa kipindi cha miaka hii mitano, hii barabara itatengenezwa kwa kuwekewa moram nyekundu ili ipitike kipindi chote cha kiangazi pamoja na masika. CCM oye! Sisi kama Igunga, hii barabara ni ya muhimu sana. Nyinyi ni mashahidi. Kipindi hiki cha kiangazi tunapokea wafanyabiashara wengi wanaotoka Meatu pamoja na Kishapu, wanatumia barabara hizi kuja kufanya mahemezi Igunga mjini. Niwaombe ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 tusifanye makosa, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi ili barabara hiyo itengenezwe vizuri sana. CCM oye! Isakamaliwa ni kata yenye vijiji vitatu, lakini kati ya vijiji vitatu, vijiji viwili vina zahanati, kasoro kijiji kimoja cha Hindishi ambacho na penyewe aliyekuwa mbunge alitoa fedha kwa ajili ya kununua tofali ili uanzishwe ujenzi wa zahanati pale. Na sisi tunaahidi mtakapochagua mbunge, diwani na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi, zahanati ile itajengwa na itakamilika. CCM oye! Tunahitaji watu wa Isakamaliwa wapate huduma za matibabu katika maeneo yao. Lakini wote tunafahamu kwamba jimbo la Igunga lina jimbo ya kata 16, lakini kati ya kata 16, kati ya kata ambazo ziko mbali na makao makuu ya wilaya, mojawapo ni Isakamaliwa, nyingine ni Kining'inila. Uongo kweli? Wote tuna mashahidi hapa. Wakina mama kuna muda wanabeba mimba, wanaenda kujifungua, lakini wanakutana na changamoto za uzazi ambazo zinalazimu kwamba ni lazima wafanyiwe upasuaji. Kwa sasa ikitokea changamoto hiyo, ni lazima mtu asafirishwe kutoka hapa apelekwe hospitali ya wilaya. Uongo kweli? Lakini Mama Samia kwa kutambua hilo ameshatenga shilingi milioni 500 kujenga kituo cha afya kata ya Kining'inila kijiji cha Iyogelo. CCM oye! Nyinyi ni mashahidi, kutokea Isakamaliwa mpaka mjini na Isakamaliwa mpaka Iyogelo, wapi mbali? Isakamaliwa mpaka Igunga mjini na Isakamaliwa mpaka Iyogelo, wapi mbali? Dr. Samia oye! Dr. Samia ameamua kuleta kituo cha afya karibu kabisa na Isakamaliwa ili wakina mama na watu wengine watakaopata changamoto ambazo zinahitaji huduma ya upasuaji wapate huduma hizo karibu kabisa na maeneo mnayotoka. CCM oye! Lakini pia tunayo changamoto kubwa sana, huduma ya maji kwa vijiji vyote vitatu vya kata ya Isakamaliwa. Kijiji ambacho kina angalau huduma ya nafuu ya maji ni kijiji cha Hindishi. Uongo wa kweli? Lakini wote tunafahamu, tulizungumza kwa wale waliokuwepo, tuna mradi mkubwa wa bilioni 21 wa maji. Mradi ule kwa wale ambao wanatembea, ukienda barabara ya kutokea Mbutu kwenda Mwamakona kuna mabomba yamelazwa pale, mmeona yale mabomba ni ya mradi wa maji unaotoka Bulenya kwenda Mwabakima kwenda Mwamakona kwenda Mwamashimba kwenda Mwanyagula kwenda Kining'inila kwenda Iyogelo kuja hapa Isakamaliwa na kwenda Kidalu. CCM oye! Huo mradi utakamilika ndani ya mwaka mmoja. Wote mnafahamu kandarasi imeshaanza kufanya kazi, lakini kwa sababu ya changamoto walizokuwa nazo tumebadilisha mkandarasi, tumeweka mkandarasi mwingine ili akamilishe huduma hii ya maji ili tupate maji ya uhakika kwa ajili ya matumizi yetu ya majumbani, lakini pia maji ya uhakika kwa ajili ya mifugo yetu. CCM oye! CCM oye!
Lakini ndugu zangu wote tunafahamu programu za kusambaza umeme vijijini zilikuwa zinasimamiwa na REA, na programu zote tatu zilikuwa zimeelekeza kuhakikisha makao makuu ya kila kijiji yanafikiwa na huduma ya umeme. Ndugu zangu wa Isakamaliwa, kuna kijiji hapa kinafikiwa na huduma ya umeme? Kuna kijiji kinafikiwa na huduma ya umeme? Changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza ni kwamba umeme ulikuwa unaweza ukafika senta ukagawanywa kwenye nyumba chache tu za pale karibu, lakini nyumba za pembezoni zikakosa huduma ya umeme. CCM oye! Lakini kwa kulitambua hilo, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani imeelekeza kwamba kwa kipindi cha 2025 2030 kutakuwa na miradi mikubwa miwili ya umeme. Mradi wa kwanza tunasema ni mradi wa ujazilizi, kwa maana ya kwamba umeme kama ulipelekwa senta, nyumba za pembezoni zikakosa umeme, basi ule umeme lazima usambazwe kuwafikia wananchi wa pembezoni. CCM oye! Lakini mradi wa pili ambao tayari umekwisha anza kufanyika ni mradi wa kusambaza umeme kitongoji kwa kitongoji. Na hapa Isakamaliwa kwa kipindi kilichopita kuna kitongoji kinaitwa kitongoji cha Babambasi, kilikuwa hakina umeme, lakini sasa kina umeme. Uongo kweli? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, vitongoji vingine vyote vilivyobaki pia vitafikiwa na huduma ya umeme. CCM oye! Lakini ndugu zangu, kwa vijiji vya Kidaru pamoja na Isakamaliwa, wote ni mashahidi, tumebarikiwa kuwa na mbuga, lakini hapa katikati mbuga ile ilitaka kugeuka kuwa laana, kwa sababu kuna watu ambao walitumia mbuga ile kujinufaisha na kusababisha migogoro isiyokuwa na maana. Tayari serikali imeelekeza kwamba baada ya uchaguzi kukamilika tarehe 29 ya mwezi wa 10 na taratibu za kiserikali za kuwaapisha madiwani wa bunge na Mheshimiwa Rais kukamilika, serikali itakapokuwa imeundwa, mgogoro ule utafutiwe suluhu ya kudumu. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, wenye uwezo wa kutatua mgogoro ule ni Chama cha Mapinduzi. Niwaombe tarehe 29 ya mwezi wa 10 mkamchague Mwalimu Maganga awe diwani wa kata Isakamaliwa. Na tunapochagua diwani, manake tumechagua mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, tukiwa na mwenyekiti wa kamati ya maendeleo anayetokana na CCM, hata utatuzi wa ile kero pale mbugani utakuwa mwepesi sana. CCM oye! Lakini ndugu yangu, tutakapomchagua ndugu yetu Henry Charles Kabeho, kwa sababu yeye pia kwa nafasi atakuwa ni diwani pia, atashiriki vikao vya baraza la madiwani la hapa halmashauri, lakini pia kwa nafasi yake ya ubunge atashiriki kwenye vikao vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mahali ambapo mawaziri wote wanakutana kule bungeni. Changamoto zote ambazo hazitaweza kutatuliwa na halmashauri yetu, tunaye mgombea wetu ambaye mkimpa ridhaa kwa kipindi chote cha miaka 5, tunawahakikishia kwamba hakutakuwa na kero katika mbuga yetu iliyoko kule mbugani hapo tena mbuga ya Wembere. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tarehe 29 mwezi wa 10 tukapiga kura kwa nafasi zote tatu kwa uwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Tukamchagua Mwalimu Maganga kuwa diwani wa kata ya Isakamaliwa, tumchague Henry Charles Kabeho kuwa mbunge wa jimbo la Igunga, na tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu zangu, pamoja na kwamba najua kwenye mkutano huu wako wana CCM wengi, tusibweteke tukaamini kwamba kwa sababu tuna nguvu basi tumekwisha shinda. Hapana, ni kweli nguvu tunazo, lakini ni lazima tarehe 29 mwezi wa 10 tujitokeze. Kuanzia saa 2 asubuhi vituo vitakuwa viko wazi. Tujitokeze, twende tukapige kura, tupige kura za heshima, kura za kutosha kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, sisi mikutano yetu sio kama mikutano ya vyama vingine. Tumekuja, mmetusikiliza. Sasa niombe tutoe nafasi kwa watu watatu. Kama kutakuwa kuna mtu ana ushauri ama ana maswali, sisi tuko tayari kuyasikiliza na tutatoa majibu kwa maswali ambayo yana majibu na mengine tutayafanyia kazi. Baada ya kusema hayo, nikuombe mwenyekiti utuongoze. Asanteni sana.